Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Taasisi ya ADIC huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC iko makini kutumia teknolojia ili kuimarisha afya ya wajawazito na watoto.
Kubeba rendez-vous ya munganga,
Ya kwamba
appointment
yani kwenda kumwona daktari,
daktari haina tena kuya vile tukunafanya ni kuya directement, peut-être daktari eko na ingine patient mie anakuya mgonjwa mwingine, ye anakuya ile wakati daktari anakuya mu difficulté, anakuwa mu tatizo, ashijue aorganize kuplan au kupanga kazi yake.
unakuja tu mgonjwa.
Na katika kujifunza lugha ya Kiswahili leo tuko Tanzania katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kupata ufafanuzi wa neno Kongo. Karibu. Ni Alhamis mwezi Mei mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN. Na leo nitakuletea mada kwa kina ikimulika harakati za shirika moja la kiraia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC za kuitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa kuona mitandao ya kidijitali inatumika kuimarisha afya hasa ya wajawazito na watoto. Lakini kwanza nampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa leo limefanya kikao maalum kushughulikia athari za vita inayoendelea nchini Sudan dhidi ya haki za binadamu. Katika taarifa yake kwenye kikao hicho, Volker Turk, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, amesema mapigano hayo yanaitumbukiza nchi hiyo yenye mateso mengi katika janga kubwa. Ameyataka mataifa yote yenye ushawishi katika kanda hiyo kuzichagiza pande ya simu katika mzozo wa Sudan kwa kila njia ili kupata suluhu ya mzozo huo. Tukisalia na masuala ya haki za binadamu, wataalamu huru wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa leo wameelezea kusikitishwa kwao na tangazo la hivi karibuni la mahakama ya juu zaidi nchini Afghanistan na kuidhinisha matumizi ya adhabu ikiwa ni pamoja na kupigwa mawe, kuchapwa viboko na kuzikwa chini ya kuta. Wataalamu hao wamesema kuwapiga watu kwa mawe hadi kufa kunamaanisha mateso au matendo mengine ya kikatili na ya kinyama au kudhalilisha, na adhabu hizi za kikatili ni kinyume na sheria za kimataifa. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limetangaza leo kwamba kufikia mwezi ujao watu 200,000 sawa na asilimia 60 ya watu wanaosaidiwa na shirika hilo katika eneo linalokaliwa la Palestina hawatapokea tena msaada wa chakula kutokana na ukata unaolikabili shirika hilo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na utapata ufafanuzi wa neno Kongo. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mwezi Machi mwaka huu hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kulifanyika mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW 67, ambapo maudhui yalikuwa ni vipi teknolojia na uvumbuzi vinaweza kumkwamua mwanamke na msichana katika zama za kidijitali. Wakati huo Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa alipata fursa ya kuzungumza na Mikirete Ngalula, daktari bingwa wa watoto na pia magonjwa ya wanawake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Daktari Mikirete kupitia taasisi yao ya ADIC, yeye ambayo anaihudumia ikiwa na hospitali ya wazazi na watoto, wanatoa huduma bure za kujifungua, na ndipo idhaa hii ikataka kufahamu kile wanafanya kusongesha matumizi ya teknolojia ili kuboresha huduma za afya kwa wajawazito.
Tuko na pendelea kabisa bamama na ba jeune fille bapate kujiweka kabisa Kui maendeleo ya sasa ama kukamata ile nguvu njuu ya kujitolea kuma evolution ya digitalisation.
Yaani mapinduzi ya kidijitali,
Aya ndiyo ile mapinduzi ya vile, paske tunaona kama tunaangalia bien société yetu, banamuke beko na utiliser ma téléphone, masimu, beko na utiliser mamafika, bana utiliser ma bitu bya kuachana chana bienyewe biko na hitaji ile digitalisation.
masimu,
Sasa kama abajitolee sana, batakuya kama banarudia mpe kumukongo na kurudia kwabo kumukongo itafanya ke abata participer au abatashirika ku evolution ya mambo ya digitalisation.
hata shiriki. Kwani unavyosema kwamba mnataka waingie kwenye evolution de digitalization, kwamba yani mapinduzi ya kidijitali, unadhani kwamba mnataka hayo mapinduzi ya kidijitali itamsaidiaje mwanamke mjamzito au mama mwenye mtoto? Unahusianisha vipi mapinduzi ya kidijitali na afya ya mama na mtoto?
Ya ile ko ya lazima sana paske unajua hapa hivi kama mama iko na mzito na kama anayua kuutiliser au kutumia ile vyombo vya kidijitali itaweza kutufacilitate shie ba daktari, kutusaidia shie ba daktari musasi ya kusema kama iko na tatizo anaweza hata kutuma ile message, ujumbe kule ku téléphone, na we directement unapata na unaweza ile saa kumadvise kila anaweza kufanya pale pale.
Kwa ujumbe,
Sasa kama ana na ile facilitate ya kuutiliser ile mamujumbe yote kama maordinateur, kama makompyuta, kama matelefoni yenyewe hivi inaweza kuévoluer namna ya kuhusiana, kushirikiana nao iko nakuya mpe difficile, inakuya nguvu.
kompyuta, simu, inakuwa ngumu.
Anaweza anakuya banamupatia peut-être aweze kutumikisha ingine ma message kupitia ujumbe, kupitia ma instrument au ma matériel fulani fulani kule kwa hospital, iko difficile, inafai paka kumusaidia.
Ujumbe.
Njo tukunaomba bamama bapate kujitolea njuu ile monde tuko naenda nayo. Unaona hata hapa Amerika kila kitu iko ni ku carte, iko ni ku simu, iko ni ku kompyuta. Sasa ile yote iko naomba ya kusema bajitolee, na shie tule tunaomba kama tuna évoluer tukafike mkipimo ya kusema tuku na uhusiana à partir ya ile ma matériel beko nayo,
Umesema kwamba hizo material kwamba ni vifaa, kama vifaa gani kwa mfano mko navyo na wao hawana, mnataka wanawake wavipate?
matériel vifaa.
Vifaa kama nini viko hospitali
So naona par exemple hata kubeba mfano kubeba rendez-vous ya munganga,
mfano? Ya kwamba
appointment
yani kwenda kumwona daktari.
daktari haina tena kuya vile tukunafanya ni kuya directement, peut-être daktari eko na ingine patient mie anakuya mgonjwa mwingine, ye anakuya ile wakati daktari anakuya mu difficulté, anakuwa mu tatizo, ashijue aorganiser kuplan au kupanga kazi yake.
Nakuja tu mgonjwa. Kwa hiyo ule muda wa kuja kumwona daktari anatumia simu yake anapanga.
Anapasha kupanga kazi, ndiyo anapanga, anasema eko kunyumba ukuye siku fulani mu saa fulani.
Kwa hiyo
Sasa ye kama ashijue kuitumia bile bitu, utaona banakuwa bote kuhopital, banakuwa na kawia, kunakuya maplainte, alors ile unaona iko na tushusha zaidi. Kama tunaweza kuutiliser ile kutumia ile mavifaa ile itaweza kutusaidia kupanga kazi, inaweza kutusaidia kuendelea hata kuma ma advice au mashauri ile tunaweza kupatia muntu directement.
Kutumia. Ushauri. Na sasa mmeshaanza kwa mfano kutumia au bado ndo mmekuja hapa mnafikiria mtafanya hivyo? Mmeshaanza kutumia
No, tunaishaanza kutumia mu sens ya kusema par exemple kuma hôpital tuko nayo, tuna kuma hospitali ile tunakuwa nayo hapa sasa, na sisi tunajitahidi ile ma files au mafiches ya bamaladi yote ingie paka muma Ordinateur kwenye kompyuta.
hospitali? Kwenye kompyuta. Ehe.
Tunaesha anza vile. Mi nafikiri ya kusema hapa tuko naendelea, tuko na jitahidi na shie tukuwe na ile vifaa vyote, tukuye na ile madata yote iwe tayari digitalisée.
Kiswahili. Kwa hiyo iwe kidijitali kwenye kompyuta, na sasa wakina mama waweze kutumia simu zao kupanga mipango ya kuonana na daktari, kama anajisikia anaumwa anamwambia daktari.
Oui, ndiyo. Voilà.
Je, kwa hiyo mna namba maalum ambayo wanaweza wanakuwa wanapiga au wanafanyaje?
Yes, manamba ina iko ako.
Mhm.
Sasa ile manamba tuko na bapatia ingariki muzito sana batu kuitumia.
Mhm. Hawajajua.
Abaja jiweka batu banaisha kuyako bale beko nafanya vile, kuko bengine banamuke banaweza kufanya vile na kuko bengine bengariki beko bazito sana. Nilisemaka fois passée tuko na hopitali yetu iko mufashi ya iko mpe ya kijiji, eh?
Iko kijiji, ehe.
Ile hopitali iko kijijini, kule bamama bayajitahidi kuingia mwile système ya kompyuta.
Mm. Mhm.
Alors njo ile message tukunapenda kubasensibiliser nabo,
Kuwahamasisha.
kubaonesha bapate nabo kujitahidi njo ya kufaciliter kuweka kazi ikuye mwepesi.
Mm.
Heko Dr. Mikirete kwa taasisi yenu kwa kusongesha matumizi ya teknolojia kwenye hospitali huko DRC, na shukran Assumpta Massoi kwa mahojiano hayo. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tukipata ufafanuzi wa neno Kongo kutoka kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Katika Uswahili Kongo lina maana mbili. Kwanza kabisa halina uhusiano na nchi. Kwanza Kongo ni sehemu ambayo ni ya kati ya bega na kiko, ni ile ule mfupa uliopo baina ya bega na kiko. Hiyo ni maana ya kwanza ya Kongo. Lakini pili, maana ya Kongo inaweza kuwa ni mbiu ambayo inapigwa kuwafahamisha watu kuhusu kuandama kwa mwezi au sikukuu yoyote ile. Lakini pia inaweza kuwa ni kwa ajili ya Ramadhani au sikukuu nyingine. Pia hiyo inajulikana kama Kongo.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na kama walivyonena wahenga, wakati ni ukuta, hivyo sina budi kukunja jamvi kwa leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne. Kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.